John Nguna.
Flora John Nguna, kipi kimekugusa sana?
Nguna. Yaani kwanza nashindwa hata kuongea kwa sababu siku ambayo nimepata hiyo taarifa ilikuwa kama saa 10 usiku. Yaani mpaka tumbo la blidi limenianza muda huo huo. Kwa kweli Magufuli ametuumiza. Ametuumiza kwa upande wa maendeleo kwa sababu inakaa Goba. Yaani nikiangalia ile flyover ya Ubungo, nikiangalia ile stand ya mkoa, nikiangalia ile flyover ya kule Tazara na upande wa uchumi wa kati. Yaani Tanzania imefika hatua tumekuwa tumeheshimika kwa wale ambao waliokuwa nacho na ambao hatunacho. Tumekuwa katika level moja katika miaka mingi sana, walikuwa wanasikiliza wale ambao wanacho. Yaani unaweza ukazushiwa kesi, ukaenda polisi, yule aliyofanya hivyo aliyokuonea ashapiga simu kule, huyu anakuja huko, msikilizeni tu. Hawezi akachukuliwa hatua yoyote yule ambaye mwenye nacho. Asionacho ndo anakandamizwa. Yaani kwa kweli hata ukienda ofisi za umma, yaani ilikuwa ngumu sana mtu kujua kabisa Flora ameingia katika hiyo ofisi. Lakini wenye majina ndio walikuwa wanajulikana. Lakini sasa hivi hata ukienda popote, yaani umekaa mtu wa ofisi ya umma anakuja kukuuliza umesikilizwa. Ilikuwa ni ngumu sana kwa kipindi cha nyuma. Yaani unaweza ukakaa hapo mtumishi akapita tu asijue kwamba wewe una mahitaji. Alafu lile neno fulani ile ambalo la kusema hivi unajua mimi ni nani? Yaani kile Kiswahili kiliisha kabisa.
Kwa hiyo alileta thamani ya mwananchi na wewe ulijiona sasa nipo kwenye nchi yangu.
Kabisa kabisa kabisa. Yaani hakukuwepo na yale matabaka kusema alionacho ndo anasikilizwa, asionacho asikilizwe. Yaani ilikuwepo heshima ni moja. Kabisa kabisa.
Umetaja stendi ya mabasi kule ya Magufuli karibu na eneo lako la Goba pale. Ulikuwa unaiona Goba kwenye taswira nyingine?
Yaani kwanza hapa sasa hivi naumia kwa sababu kuna daraja la Goba. Yaani toka lilivyoanza kujengwa na hivi kifo kilivyotokea nikasema ndo basi tena lile daraja sidhani kama litaendelea. Sidhani, yani tunaumia kubebwa na mapikipiki shilingi 2000. Yaani sidhani kama ujenzi utaendelea pale. Yaani namuomba mkuu wa mkoa wa kule, jamani, mkuu wa nani, mbunge wa kule. Yaani angalie tu Magufuli nini amefanya jamani.
Tunapeana faraja hivi. Kiongozi mwingine ameshatupa nguvu kuamini kwamba mambo yatakuwa sawa.
Sijui ningefika hapo Chato, lakini natamani sijui niweke ishara gani ambayo itaniwakilisha huko Chato kwa kweli. Aisee Magufuli so pain.
Pole, pole sana. Pole sana Flora. Ni Flora huyo akionyesha kwamba thamani yake jinsi ilivyowekwa na Mheshimiwa hayati Magufuli katika maisha yake, na ndivyo ambavyo akieleza hisia zake. Ni kona hii ya kuingia kanisa la St. Peter hapa, tukisubiri mwili kuingia huko kanisani na kisha shughuli za kupitisha katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam itafanyika hapa kuelekea katika uwanja wa Uhuru ili viongozi na watu wengine waanze kuuaga huu, lakini shughuli hiyo itaendelea kutoka leo mpaka kesho katika jiji la Dar es Salaam. Naomba nirudishe matangazo haya studio Mikocheni hapa hapa Dar es Salaam kwa ajili ya muendelezo wa shughuli hii. Sisi tutarejea tena hapa hapa.